Hii ni Kabataplus ikikusogezea teknolojia kwa njia ya lugha ya Kiswahili, na karibu tena katika mfululizo wa masomo ya kiteknolojia kwa njia ya lugha yetu adhimu kabisa ya Kiswahili. Leo tunakuletea somo tamu la jinsi ya kuweka table of contents, yani jedwali la yaliyomo kwenye Microsoft Word document au hati ya Microsoft Word. Katika kuweka jedwali la yaliyomo kwenye hati ya Microsoft Word tunapitia hatua mbili tu, na hatua ya kwanza ni kuchagua maandishi au maneno ambayo unataka yatokee kwenye jedwali la yaliyomo, na hatua ya pili ni kupachika jedwali la yaliyomo. Katika hatua ya kwanza tunachagua maneno na kisha na baada ya kuyachagua tunayapa sifa fulani ambayo itayawezesha maneno hayo kuweza kuonekana kwenye jedwali la yaliyomo pindi tutakapolipachika. Basi moja kwa moja tuweze kwenda kuona ni jinsi gani tunaweza tukapachika jedwali na maneno yakaweza kuonekana katika jedwali hilo la yaliyomo. Na katika somo la leo tutakwenda kutengeneza jedwali ambalo litakuwa na muonekano wa jedwali kama ambavyo unaweza ukaliona hili hapa. Naamini utakuwa uko tayari, na kama utakuwa uko tayari basi naomba ufuatane na mimi kila hatua, kila sekunde mpaka mwisho wa somo letu. Na nikuhakikishie kwamba mpaka unafikia mwisho wa somo letu utakuwa umeweza kujua ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaweka jedwali la yaliyomo kwenye hati yako pasipo kukwama mahala popote. Basi kabla hatujaendelea, nikuombe kama hujawahi kusubscribe uweze kusubscribe ili uweze kupata video zetu ambazo zinakuwa zinakusogezea teknolojia kwa njia ya Kiswahili kabisa. Usubscribe, ulike, ucomment na uweze kushare na marafiki zako. Tunasema kizuri kula na wenzio. Basi twende tukaone tunacho ambacho tunakwenda kujifunza kwa somo letu kwa vitendo. Basi twende moja kwa moja kwa vitendo tuone ni jinsi gani tunaweza tukaweka jedwali la yaliyomo katika hati yoyote. Moja kwa moja tutengeneze hati yetu fupi, na nitapenda iwe na maneno machache kabisa. Ukiangalia haya maneno tulivyoyaweka au haya maandishi tulivyoyaweka yote kiuhalisia yamekuwa kwenye muundo mmoja ambao ni normal style kama unavyoweza kuona hapa. Tuko kwenye home tab. Tulivyofungua dokumenti yetu tumefikia kwenye home tab. Na hapa unapoanza kuandika chochote katika Microsoft Word itachukulia kwamba kipo kwenye normal style. Ninapozungumza style zipo sehemu hii ya 4 katika home tab ndo ambayo inahusika na styles. Kwa hiyo unaziona nani maneno yetu au maandishi yetu yako kwenye normal tab, I mean normal style. Kwa hiyo tukitaka yaweze kutokea kwenye table of contents au maandishi tunayotaka yatokee kwenye table of contents kama nilivyosema, tunayapa sifa gani? Sifa ya maandishi kuonekana katika jedwali la yaliyomo au table of contents ni kuyaweka katika heading style, ambapo kuna heading 1 hii hapa, kuna heading 2, kuna heading 3 mpaka heading 9. Lakini kwa sasa tunaona zipo mbili na nyingine zinaweza zikaonekana baada ya kuwa zilizoko nyuma yake zimetumika. Kwa mfano tutakapotumia heading 2 tutaona heading 3 itaonekana. Kwa hiyo tukitaka kuona heading 4 tutatakiwa kwanza tutumie heading 3. Tukitaka kuona heading 5 tutahitaji tutumie heading 4 kwanza, na kadhalika na kadhalika mpaka kwa heading 9. Basi twende tukaweke hiyo sifa tuliyosema kwamba maneno yetu yawe katika heading style. Basi utangulizi tuweze tuliweke kwenye heading 1 kama unavyoona hapo limebadilika kabisa. Twende sehemu kuu pia tuiweke kwenye heading 1, tunataka itokee kwenye jedwali la yaliyomo. Tukienda sehemu kuu, kwa sababu sehemu kuu tumesema sehemu kuu ya kwanza iko ndani ya sehemu kuu, basi tungependa kwamba ichukue heading style inayofuata sasa, isiwe 1 bali iwe ni heading 2. Okay, na hii iwe heading 2. Umeona tulivyo bonyeza heading 2, heading 3 imeweza kuonekana sasa hivi. Tuiweke hii pia katika heading 2 kama tulivyoona ni sehemu ya heading ya sehemu kuu, na hii hapa tuiweke kwenye heading 1 kwa sababu inajitegemea.
Umeona kuna maneno ambayo tumeyaacha katika normal style haya hapa. Kwa nini tumeyaacha katika normal style? Ni kwa sababu hatutaki yaje yatokee kwenye jedwali letu la yaliyomo. Na baada ya kuwa tumeweka maneno yetu tumeyapa sifa hiyo, sasa moja kwa moja yanaweza yakatokea kwenye jedwali la yaliyomo. Basi twende tukalipachike jedwali letu la yaliyomo na tuweze kuona ni jinsi gani hayo maneno sasa kama yatatokea au hayatatokea. Basi tunaweka wapi sasa nani jedwali letu la yaliyomo? Ningependekeza kwa somo letu tuweze kuweka katika sehemu ya kwanza kabisa, mtu anapofungua aweze kukutana na jedwali letu. Tunafanyaje? Tunaleta kasa hapa, tukisha kliki hapo tunabonyeza tukienda kwenye keyboard tutakuta kuna button moja au kitufe kimoja kilichoandikwa CTRL au control kwa wale ambao wanakuwa wanafahamu. Unabonyeza hicho na kukishikilia. Baada ya hapo unabonyeza kitufe kingine cha kuingizia au enter key kwenye keyboard yako, utaweza kutenganisha sasa ni kurasa, na tutakuwa na ukurasa ambao ni mtupu ambao tutakwenda kuweka table of contents, na huu ukurasa tulionao saa hizi ambao ndio ukurasa pekee kwenye hati yetu utaweza kuwa ukurasa wa pili. Tufanye nashika hiyo button halafu nabonyeza enter, unaona imeweza kuhama na imekwenda ukurasa wa pili. Mpenzi mfuatiliaji wetu, usishangae kwa sababu pengine kumekuwa na kimstari hiki ambacho nakiona hapa, kisikushangaze. Tutaweza kujua ni jinsi gani tunaweza tukakiweka, tukinakusaidia kuona kwamba margin ziko wapi. Basi tu tukapachike jedwali letu la yaliyomo. Ni rahisi sana. Tunafanyaje baada ya kuwa tumefika hapa? Twende kwenye tab nyingine, tutoke kwenye home tab sasa twende kwenye references tab, ndio inayohusika na ndio itakatuwezesha sisi kuweka jedwali letu la yaliyomo. Na tunakwenda kuliweka wapi? Moja kwa moja tukiangalia katika sehemu ya kwanza hapa tutaona kuna table of contents hapa juu, na hapo ndipo tutakapoweza kubonyeza ili tuweze kuona ni machagulio mangapi yaliyopo, na kiukweli moja ya machagulio ndio yatakayoweza kutusaidia kuweka hilo jedwali letu la yaliyomo. Kuna chagulio la kwanza ambalo ni automatic table 1, chagulio la pili linaitwa automatic table 2, la tatu ni manual table. Hizi automatic maana yake zitatuingizia automatic au zitatuingizia moja kwa moja nani jedwali letu la yaliyomo, lakini utakapochagua manual itakuwa inakuhitaji wewe kuanza kufanya kazi ya ziada, na kiukweli nisingependelea twende huko. Basi tuchague kati ya ya kwanza na ya pili, na napendekeza tuchague ya kwanza. Tutakapoponyeza tu hiyo ya kwanza, moja kwa moja jedwali letu la yaliyomo litaweza kuonekana, kwa sababu zile sifa, yale maneno au yale maandishi yameshazikidhi tayari. Basi tubonyeze na jedwali letu ndo kama hivyo ambavyo unaweza kuliona. Basi tubadilishe neno hili tuweze kuliweka lisomeke kama yaliyomo. Na huu ndio mwisho wa somo letu, na tumeweza kuona jedwali letu kama ambavyo tulikuwa tumeliona pale mwanzoni. Na nikukumbushe tu kwamba hatua ni mbili na wala sio hatua nyingi kama ulivyoweza kuona. Unatakiwa kuyachagua au kuyatambua kwamba ni maandishi gani yaweze kutokea katika jedwali la yaliyomo, na unajua kwamba ni sifa gani inabidi uyape, na baada ya kuyapa hiyo sifa sasa ndio unakuja kulipachika jedwali lako la yaliyomo, na hapo sasa jedwali lako linaweza likatokea na yale maneno ambayo yameweza kukidhi sifa. Kama nilivyokuambia pia kwamba yale maneno ambayo yamebaki katika style ya normal style hayataweza kutokea kwenye jedwali letu la yaliyomo, na kiukweli hayajaweza kutokea, yametokea tu yale ambayo yameweza kukidhi. Na ukiangalia sehemu kuu tumesema ina sehemu mbili, tumeona sehemu kuu ya kwanza na sehemu kuu ya pili vinaonekana kiukweli kwamba viko ndani ya sehemu kuu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nilitaka kusisitiza na uweze kukifahamu. Kwa hiyo kama na sehemu kuu ya kwanza ingekuwa na sehemu nyingine ndani yake, tungeweza kuingia kwenye heading 3, tungeweza kwenda pengine paka kwenye heading 4 na kadhalika na kadhalika, kulingana na jinsi gani wewe utakavyoweza kuamua kwamba unataka hati yako iweje kwenye upande wa mada zake. Basi nashukuru na nipende kukaribisha tena katika mfululizo wa masomo yetu ambayo atakuwa anakujia kwa lugha adhimu kabisa ya Kiswahili na atakakuwezesha wewe kuweza kufanya mambo yako vizuri kabisa. Basi kama umeweza kuipenda umependa somo letu la leo, ni kuombe uweze kushare na wenzako, uweze kulike, uweze kucomment ili kusudi uweze kutuuliza pale ambapo utakuwa hujaelewa, na sisi tunaahidi kwamba tutakuja pale tutakujibu, na pengine kama itaonekana ni swala ambalo ni kubwa zaidi, tutaweza kuandaa somo lingine ambalo litakuwa ni kwa manufaa yako na kwa manufaa ya watu wengine. Basi nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kufuatana na mimi katika somo la leo, na nipende kukuaga, lakini Usisahau unaweza ukatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, kwa Twitter na Instagram kwa jina hilo hilo la Kabataplus. Pia katika description tumeweka linki ya group letu la WhatsApp ambalo sasa litakuwa linatufanya tuweze kuwasiliana moja kwa moja, na kupitia mijadala ambayo tutakuwa tunaifanya tuweza kupata masomo mbalimbali ambayo tunaweza tukakuwekea. Asante sana